Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba imejibu mapigo watani zao wa jadi, inazungumzia Young Dar es Salaam Africans waliotambulisha striker kutoka Uganda Juma Balinya kutoka Polisi Football ya huko kwa kumpigia simu fasta wakala machachari Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ili kukamilisha dili la usajili wa nyota wa kigeni wanaompigia hesabu. Miongoni mwa nyota wanaopigiwa hesabu na Simba ni mshambuliaji hatari wa Vipers Football Club ya Uganda Ibrahim Saddam anayechangia kwa kiasi kikubwa kuipa ubingwa nchi hiyo timu yake huku akibuka mfungaji bora. Akizungumza na Dream Online TV, mtu wa karibu wa uongozi wa Simba amesema kuwa wamefanya mawasiliano na meneja wa mchezaji huyo Patrick Kagumba ili afanye haraka iwezekanavyo mkali huyo atue nchini kukamilisha dili hilo. Wakala wake alikuja hapa na alikaa kwa wiki moja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mabosi wa Simba, lakini mpaka anaondoka hawakufikia mwafaka. Alitaka dau kubwa sana, lakini sasa atarudi siku hizi mbili wamalizane, amesema mtoa habari wetu huyo kwa uhakika zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini Dream Online TV ilifanya jitihada za kumsaka Kagumba na kuthibitisha juu ya ujio wake, ambako alikiri hilo na kwamba atawasili hapa nchini kati ya nazungumzia leo au kesho, akitokea Rwanda ambako ndiko alikuwa ameweka makazi kwa ajili ya kutafuta baadhi ya wachezaji, lakini pia kuweza kuhakikisha baadhi ya dili za wachezaji linakamilika na mengine mbalimbali. Mimi ni mdau mkubwa wa Simba, hivyo siwezi kuwanyima mchezaji ambaye wanamhitaji. Ni ukweli wanajiandaa kuja kumalizana na juu ya Saddam, amesema Kagumba. Wakati hayo yakiendelea, wapenzi wa Simba wanasubiri kwa hamu kuona ni mchezaji gani anatakiwa na klabu yao ambaye amesha saini mkataba kwa siku za hivi karibuni. Simba imekuwa na utaratibu wa kuanika picha wachezaji waliosaini mikataba hadi sasa, ikiwa imefanya hivyo kwa wachezaji watano ambako ni Erasto Edward Nyoni, John Raphael Bocco, Aisalu Manula, Jonas Gerard Mkude, Beno Kakolanya, lakini pia akiongezeka Meddie Kagere MK14 the Terminator ambaye yeye ametajwa saa 7 za mchana muda wa lunch anakuweza kutikisa kunako vyombo mbalimbali vya habari, haswa ikiwemo mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Katika hatua nyingine, imedaiwa kuwa nahodha wa Yanga amemaliza mkataba wake Jangwani mwishoni mwa mwezi huu. Namzungumzia Ibrahim Ajibu Migomba amelamba kitita cha shilingi milioni 85 Msimbazi. Ajibu anatambulishwa sasa chache baada ya mkataba wake kumalizika. Yanga inasemekana amesaini mkataba wa shilingi milioni 85. Alisaini siku moja na Mkude, nitaona hata nguo alizovaa Mo na mzungumzia Mohamed Dewji siku Mkude anasaini ndio hizo hizo atakazoonekana nazo akiwa na Ajib, alidai mtoa taarifa huyo, ambako tuliweza kumdodosa na kumuuliza kuhusiana na taarifa hizi za Ajib kuweza kutajwa kwamba kutua pale katika klabu ya Simba Sports Club. Juu ya hilo, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Cleotas Magori ambaye yeye alitaja kwamba ni mtendaji mkuu ambaye amekaimu tu, kwamba anatafuta mtendaji mkuu ambaye atatenda kwa wakati wote huo. Kila siku tunakuja na mtu mwingine, wana Simba wasiwe na shaka, tunafanya kazi kwa umakini mkubwa kwa kufuata matakwa ya kocha wetu ambaye ndiye mwenye jukumu la kuipa matokeo chanya timu yetu, na tumemtegemea, tumemwachia kila kitu aweze kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo kuelekea kunako michezo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukijipanga nayo, ikiwemo michezo ya kirafiki ambayo huenda tukaicheza kabla ya ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia kumbuke msimu huu tunayo ligi ya mabingwa kwa tukishiriki mara ya pili mfululizo baada ya kuishia hatua ya robo finali. Haya ni maneno ya Cleotas Magori wakati akizungumzia kuhusiana na swala la usajili, lakini pia mipango yao kama timu kuelekea kunako msimu ujao 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Novati, nimekuletea taarifa hii. Hakikisha unaendelea kutufuatilia kuweza kufahamu Abdallah Saddam kutoka kule Rwanda ni miongoni mwa wachezaji ambao atakapotua tu pale Simba Sports Club inatajwa kwamba huenda akawa ni moto wa kuotea mbali hata zaidi ya Meddie Kagere MK14. Haya ni maneno ya baadhi ya watu wa karibu wanaofahamu kuhusiana na kiwango chake, lakini pia amekuwa mfungaji bora kunako ligi yao, lakini pia akisababisha taifa lake kuweza kuwa na matokeo mazuri pale ambako wamekuwa wakicheza na timu pinzani na mengine.
Mbalimbali. Karibu uache maoni yako kuhusiana na taarifa hii na mchezaji huyu ambaye Simba huenda wakamnasa kutokana na meneja huyu ambaye ameweza kufanikisha baadhi ya dili kubwa akiwemo dili la Meddie Kagere na mengine mbalimbali. Lakini hii ni kubwa zaidi kutokea Simba ambako wenyewe wanahitaji saini ya mchezaji huyo na kuweza kuhakikisha kwamba Saddam anatua kunako klabu ya Simba Sports Club msimu ujao. Mimi ni Kevin Novat kama nilivyokujuza, tukutane Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia hakikisha na tuna subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu, baada ya kubonyeza alama kengele, unakuwa ni sehemu sahihi ya taarifa zetu mbali mbali.